Wanafunzi wawili katika kaunti ya Narok bado wapo nyumbani. Hii ni licha ya muhula wa kwanza kuelekea kumalizika. Wanafunzi hao waliofuzu na alama 368 na 340 walikuwa wajiunge na shule ya wasichana ya Othaya na shule ya wasichana ya Kilgoris mtawalia. Kamishna wa kaunti ya Narok akishirikiana na Helen Kureya ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha uokoaji cha Enkiteng wamewarai viongozi wa eneo hilo kuwasaidia wanafunzi hao ili waweze kurejea shule.
I want to request other donors and NGOs and CBOs who are willing to come up so that we assist almost 1,400 students who did KCPE last year and they are still at home because of not being able to afford school fees. I want to ask the members of parliament and the entire Narok leadership, political leadership, to also come in so that we assist these candidates to go to second school by the end of next week.
Aidha, viongozi hao waliwasihi wasichana hao kujikakamua masomoni ili wawe mabalozi wa kaunti hiyo.
We just want these girls to work hard, to remain focused so that they make us proud. We want them to make the Masai community proud.
Bellamy Bosson, LookUp TV.
Naam, shukran.